Akateuliwa tena kuwa waziri wa nchi alipoanzia ofisi ya Rais Muungano. Wakati huu alikuwa anaishi nyumba ya serikali Oysterbay, wakati anajenga nyumba yake hapo Mikocheni. Alikuwa anaweka vifaa vyake vya ujenzi hapo nyumbani Oysterbay. Baada ya mabadiliko ya mawaziri, nyumba ya Oysterbay akapangiwa waziri mwingine. Rais Mwinyi anasema, na namnukuu, waziri mpya alikuja nyumbani na kunitaka nimpishe mara moja niende kwetu Zanzibar. Anasema sikutaka ugomvi, nikajiondokea na kumwachia nyumba pamoja na vifaa vyangu vya ujenzi akavichukua. Nami sikumdai. Nilipokuwa rais, huyu bwana alikuwa na wasiwasi sana, ila nikaendelea kumpa uwaziri.
Mzee Mwinyi anatufundisha umuhimu wa sisi binadamu, hususan viongozi, kupendana na kushirikiana. Kama tulivyosikia mwaka 1981, Mzee Mwinyi aliteuliwa kuwa waziri wa nchi alipoanzia ofisi ya Rais Muungano. Kabla ya uteuzi alikuwa anaishi nyumba ya serikali Oysterbay, na wakati huu alikuwa akijenga nyumba yake hapo Mikocheni, na vifaa vyake vya ujenzi aliviweka kwenye nyumba hiyo ya serikali. Hivyo baada ya uteuzi wa mwaka 81 alitakiwa kuhama kwenye nyumba ya Oysterbay ambayo ilipangiwa kukaa waziri mwingine. Mzee Mwinyi anasema waziri mpya alikuja nyumbani na kumtaka aondoke haraka hata bila kumpa nafasi ya kuhamisha vitu vyake vya ujenzi. Mzee Mwinyi alikubali kuondoka na kuacha vifaa vyake kwenye nyumba hiyo. Baada ya kuchaguliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kufanyiwa vitimbwi hivyo vyote, Mzee Mwinyi alimteua waziri huyo kwenye baraza lake la mawaziri. Sasa ndugu zangu, kama huyo waziri bado anaishi, sijui anajisikiaje huko aliko. Sina hakika wangapi kati yetu tungeweza kufanya aliyoyafanya Mzee Mwinyi. Msemo wetu siku hizi tit for tat. Na akina sisi tunasema ukinizingua tunazinguana. Sasa ile busara ya Mzee Mwinyi nimeisoma vizuri kwenye kitabu chake. Na hapa tunapata fundisho jingine kuwa sisi binadamu hatuna budi kupendana, kuheshimiana, kuacha kudharauliana. Kwani unayefanyia vitimbi leo hujui kesho utamkuta wapi akiwa nani. Yeye ndiye aliyesimamia mageuzi makubwa ya kiuchumi, na kwa watu wa umri wangu watakumbuka. Na kwa bahati nzuri Mzee Mwinyi mwenyewe ameeleza kwenye kitabu chake kwa wakati anaingia madarakani, na kama tulivyosikia kwa Profesa Mukandala, hali ya uchumi wa nchi yetu ilikuwa mbaya sana kutokana na matatizo mbalimbali, ikiwemo kupanda kwa bei ya mafuta ya mwaka 1973, ukame wa mwaka 1975, kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuibuka kwa vita ya Uganda, pamoja na masharti magumu tuliopewa na wafadhili na taasisi za kifedha za kimataifa mwanzoni mwa miaka ya 80. Hii ilifanya nchi yetu kuwa na uhaba wa fedha za kigeni na kusababisha upatikanaji wa bidhaa muhimu ikiwemo vyakula na mavazi, vipuri kuwa mgumu sana. Ilikuwa vigumu hata kupata dawa za kusafishia meno. Hivyo basi, baada ya kuingia madarakani, Mzee Mwinyi alianzisha mageuzi makubwa ya kiuchumi, hususan kwa kuruhusu sekta binafsi kushirikiana na sekta na serikali katika kutoa huduma na kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi. Mimi mwenyewe ni shahidi, wakati Mzee Mwinyi anaingia madarakani Zanzibar tulikuwa tunakula kwa ukoo. Unakwenda na gamba dukani, mnahesabiwa mko wangapi, mnaambiwa kwa wiki kilo zenu 3, sukari kilo 2, unga kilo 1.5. Hiyo ndo resheni yenu ya wiki kwa watu mliokuweko ndani ya nyumba.
Alivyoingia mzee akasema hapana, sasa tunakula kiasi kinachotosha familia. Lakini madhumuni ya mwanzo ilikuwa kama hakitoshi, mwende mkalime, mzalishe ili mlichokizalisha nyumbani. Kwa ni mageuzi ambayo tumeyapata baada ya wazee wetu hawa kuingia kwenye madaraka. Sambamba na hayo, alianzisha ubinafsishaji wa mashirika ya umma ambayo mengi yalikuwa yanaendeshwa kwa hasara na hivyo kuibebesha serikali mzigo wa kuyahudumia. Miongoni mwa mashirika hayo ni kiwanda cha bia Tanzania. Mzee ameeleza kwenye kitabu chake kuwa kabla ya kubinafsishwa utendaji wa kiwanda hiki ulikuwa wa chini sana. Kwa mfano, ulikuwa ukitaka bia kwa ajili ya harusi, ilikulazimu kupata kibali cha kununua bia kutoka kiwandani au kwa wakala, tena kwa kuonesha kadi za mialiko ya harusi. Mbaya zaidi ni kwamba bia zilizokuwa zikizalishwa zilikuwa zinatofautiana viwango. Unakuta bia moja ina kileo 4% na nyingine ina kileo 7%, lakini kiwanda kimoja na jina ni hilo hilo. Aidha, haikuwa ajabu kukuta mzoga wa mende ndani ya chupa au kukuta inanuka mafuta ya taa. Nimeyatoa kwenye kitabu cha Mzee Mwinyi. Mageuzi mengine aliyoanzisha Mzee Mwinyi ni katika sekta ya fedha na bima. Kwa ujumla, mageuzi haya yaliongeza ushindani na kuboresha upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Sambamba na mageuzi ya kiuchumi, Mzee Mwinyi ndiye aliyesimamia mageuzi makubwa ya kisiasa, hususan kurejesha mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992. Hivyo basi ni sahihi kusema kwamba Mzee Mwinyi ni baba wa mageuzi nchini. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mbali na mchango wake katika kusimamia mageuzi nchini, kitabu cha historia ya Mzee Mwinyi kinatufundisha mambo mengine mengi, hususan kwetu sisi viongozi. La kwanza, Mzee Mwinyi ametufundisha kwamba uongozi wa nchi hautafutwi au hautafutwi bali unatoka kwa Mungu. Kama mlivyomsikia, Mzee Mwinyi alizaliwa Mkuranga, kisha wazazi wake wakampeleka Zanzibar kwa madhumuni ya kumtayarisha kuwa shekhe mkubwa. Kama hiyo haitoshi, Mzee Mwinyi anaeleza kuwa hakuwa muasisi wa ASP wala hakushiriki moja kwa moja kwenye mapinduzi ya Zanzibar. Nafasi pekee kubwa aliyowahi kushika kwenye chama ni katibu wa ASP kwenye tawi la Makadara Zanzibar mjini. Pamoja na kwamba hakushika nafasi za juu katika chama cha ASP, kwa kudra na jaala ya Mwenyezi Mungu aliweza kuwa rais wa Zanzibar na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena kama tulivyosikia, bila kutumia nguvu wala kumuhonga mtu yoyote. Hili ni funzo kubwa sana kwa wote wenye dhamira ya kutaka kuwa viongozi wa nchi yetu, kwamba mbali na mikiki yetu tunaposaka madaraka, uongozi wa jambo lolote lile ni kwa kudra, jaala na radhi ya Mwenyezi Mungu. Somo la pili tunalolipata kwa Mzee Mwinyi, ametufundisha kwamba uongozi ni dhamana. Kama tulivyosikia kutoka kwa msomaji wa wasifu wake kwamba mwaka 77 wakati Mzee Mwinyi akiwa waziri wa mambo ya ndani alijiuzulu nafasi yake kwa hiari kufuatia mauaji yaliyotokea.